MK Media, mimi leo nipo na wadau na wananchi mbalimbali ambao nimekuja kuuliza swali moja tu ambalo wengi wamekuwa majibu yake hawayapati, na hapa nataka nijue ni upi fundi mwaminifu kati ya hawa. Nianzie na mtaalamu hapa. Oh, hivi kati ya kinyozi na fundi nguo ni upi mwaminifu?
Mtangazaji, hata na hilo jibu unalo. Kinyozi. Yule mimi naona ndo fundi mwaminifu kwa sababu ukifika pale anakunyoa kulingana na muundo ambao mtindo ambao umetaka wewe mteja kuweza kufanyaje kunyoa. Lakini ukija ukirudi kwa upande mwingine fundi nguo kidogo wale wana changamoto sana, wale sio waaminifu in short. Yani kwenye uaminifu kwenye 100%.
Uaminifu na upimaje kwa fundi?
Sikiliza, yani kwenye kupima uaminifu tunapima hata na ile nini, yani product yako itatoka kwa muda gani baada ya, kwa mfano umeenda kushona nguo, si ndio? Kwa fundi nini? Fundi nguo, sio? Atakwambia ijia Jumatano. Ukaenda Jumatano anakwambia ndo bado sijui na nataka nifuate vitambaa sijui.
Fundi mrembo, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Na swali moja tu. Hivi kati ya kinyozi na fundi nguo ni upi mwaminifu?
Mimi kwa upande wangu naona kinyozi. Kwa sababu gani? Kinyozi unafika saluni anakunyoa mnamaliza, lakini fundi nguo unampa nguo leo, anakwambia ijia kesho au baadaye, ukienda hayupo, au ukienda
Imagine kama vichwa na pete tungekuwa tunamwachia kinyozi, tungekuwa tunapata kweli kashamaliza kushave
Na tusingetoboa.
Ehe, mrembo, mambo?
Poa.
Mzima? Mbona una aibu nini?
Hamna.
Aya, swali langu ni moja tu. Ni upi fundi mwaminifu kati ya kinyozi au fundi nguo?
Kinyozi.
Kwa nini?
Kwa sababu kinyozi ukifika huo muda anaweza akafanya kazi yake kwa wakati, ila fundi nguo naweza nikampelekea akaniambia njoo kesho, na nikaenda nikakuta pia bado.
Na hujawahi kwenda kwa kinyozi labda au msusi ukamwambia labda maelekezo ya kusuke aina fulani ya nywele alafu akasuka kivingine?
Wapo wengi sana tu.
Huo sio uaminifu, kwamba amevunja uaminifu?
Hiyo ni kazi yake, lakini yeye kwa upande wake anaona amefanya vizuri, ila anakuaga hawezi, wengi hawapendi kusema kwamba sijui. Wanakwambia anajua, ila mwisho siku anakuharibia.
Kwa kumbe wote sio waaminifu.
Baadhi ya yani kwa wasusi baadhi ni waaminifu, wengine si waaminifu.
Shwari kabisa.
Kwema.
Niko vizuri.
Swali langu ni moja tu mzee. Kati ya kinyozi au fundi nguo ni upi mwaminifu?
Yaani unajua kwanza fundi nguo anaweza akawa mwaminifu. Hii inategemeana na commitment tu kwamba amepangaje kazi zake, utaratibu wake umekaaje. Lakini kinyozi mimi nina doubt. Unajua kinyozi tungekuwa tunamkabidhi vichwa. Anabaki na vichwa kama tunavyowakabidhi mafundi nguo au fundi seremala. Abaki na kichwa kabisa kinyozi, tungekuwa tunakuta vichwa vijanyolewa kwa sababu ya wingi wa kazi pia kama unavyomuona fundi nguo. Kwa hiyo sasa huo uaminifu wa kinyozi unakuja kuonekana kwa sababu unaenda na kichwa chako ananyoa, unaondoka nacho, lakini kio kinabaki. Mtangazaji, hii ingekuwa ni yani ingekuwa ni shida.
Kwani changamoto nini? Kwamba kinachofanya fundi nguo si mwaminifu ni kwamba anaachiwa mzigo wa kufanya au kazi ya kufanya ndo changamoto, au kuna sababu nyingine?
Yani unajua hii inatokana labda na muda mwingine uzembe, sawa sawa, eh? Alafu muda mwingine unajua mafundi nguo wanapenda kuchukua advance. Kwa hiyo inawezekana akachukua kiasi kikubwa cha fedha alafu kikabaki kiasi kidogo. Kwa hiyo kikampelekea kuwa mvivu wa kutomaliza kazi kwa wakati, si ndio hivyo? Lakini kinyozi sasa, kwa sababu tunaenda na vichwa vyetu, tunakuwa tumekaa pale na kichwa chako kwenye yale mavio yao, ananyoa ananyoa ananyoa, akimaliza unaondoka nacho. Ndio maana wengi wanasema kinyozi ni fundi mwaminifu, lakini yani issue ni kwamba angekuwa anabaki na vichwa, mimi nadhani tungekuwa tunakuta vijanyolewa.
Bwana, haya ni maneno ya mzee hapa. Labda nikuulize na wewe au nikuache na hili swali. Ni upi fundi mwaminifu kati ya kinyozi au fundi nguo? Uendelee kufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama MK Media, Instagram, YouTube na Facebook pia. Asante na bye bye.